Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend ni juu ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku kuhusishwa na pambano ambalo litakuja hivi karibuni. Bana, mambo yamekuwa mengi sana, mashabiki wamekuwa ni watu ambao wakitamani na kufurahi kuona pambano la bwana mkubwa Twaha Kiduku kutoka Morogoro na Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, kwa sababu ila hawa ni watu ambao walikuwa wameshindanishwa sana katika swala zima la kutakana, yani ili wapande ulingoni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Hassan Mwakinyo amekuwa ni mtu ambaye kama vile amekuja kulithibitisha hili baada ya kuzungumza kusema kwamba hamuogopi Twaha Kiduku na kumuita dada wa Morogoro. Na tulisikia kwamba bwana mkubwa Twaha Kiduku baada ya kusikia hiyo habari ya ndugu yetu Hassan Mwakinyo kutoka Tanga kusema kwamba hamuogopi Twaha Kiduku na anatamani waingie ulingoni hata hivi leo, na kitu ambacho cha kikubwa zaidi ambacho kilimshtusha bwana mkubwa Twaha Kiduku baada ya kumuita dada wa Morogoro na kusema kwamba anapaka piko, kitu ambacho amini anachokiona kwa Twaha Kiduku ni piko tu zile ambazo anapaka, na ni kitu ambacho ameshakizoea kwa mama yake mzazi Bi Fatuma, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anawafunda makungwi, kwa sababu swala la piko lilikuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo hawezi kumwogopa Twaha Kiduku hata siku moja, mbadala wake anatamani waingie ulingoni na anawaahidi mashabiki ya kwamba atampiga kioo. Kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo ni kwamba sio kama bwana Twaha Kiduku ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupigana na yeye, ila tu ni vile tu ambavyo watu wengi wanatamani kutaka kuona pambano hilo, na yeye kitu ambacho anasema ni kwamba kulingana na pesa ambayo imekaa mezani baina ya hao, kwa sababu ni pambano ambalo linagusa hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo hata pesa huenda ikawa ni kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo kitu ambacho yeye anatazama pale ni pesa na wala si kile ambacho kinazungumzwa na watu kusema kwamba labda anamtaka sana labda Twaha Kiduku. Hapana, kitu ambacho anakitaka pale ni pesa, na anaahidi ya kwamba hawezi Twaha Kiduku kumpiga Hassan Mwakinyo hata siku moja, na ni mtu tu wa kawaida. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi ya mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamezungumza kusema kwamba kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo huenda ikawa labda kwa upande wake labda amejipanga kwa bwana mkubwa Twaha Kiduku, kwa sababu tumeona siku za hivi karibuni bwana mkubwa Twaha Kiduku amekuwa si mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye boxing. Tumeona alishapoteza pambano siku za hivi karibuni hapa kwetu Tanzania, lakini tumeona juzi juzi tu hapa kufunga mwaka 2023 kufungua mwaka 2024 alipatiwa pambano na bondia kutoka huko Uganda na kumtandika. Kwa hiyo tumeona kwamba mambo yalikuwa mengi sana na watu wengi wamezungumza kusema kwamba huenda hata ni pambano bwana mkubwa Twaha Kiduku huenda akaweza kumshinda bwana mkubwa Amini Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo amesema kwamba hata iweje hawezi Twaha Kiduku kumpiga. Lakini ukiachana hilo, mambo yamekuwa mengi sana, watu wamezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo limejitokeza siku ya jana baada ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kuhojiwa juu ya ndugu yetu Mfaume Mfaume, kwa sababu baada ya kuzungumza kauli kama hiyo mabondia wengi sana huenda ikawa kama vile walichafukwa hivi juu ya kauli ambayo alikuwa amezungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kumuita Twaha Kiduku dada wa Morogoro, kwamba ni mpaka piko. Kwa hiyo moja wa mabondia ambao walikuwa wamemind sana akiwemo ni Mfaume Mfaume, King wa Knuckles huko kwa Dar es Salaam, kitu ambacho alisema, alidai kwamba kitu ambacho anazungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo sio kitu kizuri sana kumuita mwenzie dada wa Morogoro, mbona yeye ni mtu ambaye anavaa vikuku, hatushangai. Kwa hiyo kauli ambayo amezungumza kumuita Twaha Kiduku kwamba ni dada sio kauli nzuri, naomba atengue kauli mara moja. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, na ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana waliguswa na hisia nyingi sana baada ya ndugu yetu Mfaume Mfaume kuzungumza kauli kama hiyo, imeonekana kama vile amemvaa hivi bwana mkubwa Hassan Mwakinyo na yeye kama vile anamtaka hivi. Kwa hiyo watu wamezungumza mambo mengi sana mpaka pale ambapo alipoenda kuhojiwa ndugu yetu Hassan Mwakinyo juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kikimhusu ndugu yetu Mfaume Mfaume na kumuuliza kwamba anatamani kuingia ulingoni na bwana mkubwa Mfaume Mfaume, kitu ambacho alijibu bwana mkubwa Hassan Mwakinyo ni kumshushia hadhi endapo kama atapigana na bwana mkubwa Mfaume Mfaume, lakini vile vile amesema kwamba hataweza kujibu chochote kile ambacho atakizungumza Mfaume Mfaume, kwani ni bondia ambaye wa kawaida sana na wala si mtu wa kuzungumza bana. Yeye angekaa pembeni awaache wafalme wawili kwenye ulingo. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mtu tu kama vile anadakia dakia tu kwenye ulingo, lakini sio bondia ambaye anaweza akasimama ulingoni na akampiga mtu. Ni kitu ambacho for sure hataweza kufanya chochote kile kwa upande wake. Lakini kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mfaume Mfaume wa kumuita ndugu yetu Hassan Mwakinyo kwamba anavaa vikuku ni kauli ambayo for sure ina trend sana kwa mitandao ya kijamii, na watu wengi wamesema kwamba kile ambacho amezungumza Mfaume Mfaume huenda Ikawa labda baadaye wakaandaa pambano na bwana mkubwa Hassan Mwakinyo, lakini Hassan Mwakinyo amekanusha kusema kwamba hataweza kuingia ulingoni na bwana mkubwa Mfaume Mfaume, hata iwekwe bilioni ngapi hataweza na hawezi kusubutu, kwa sababu anahisi kwamba anaweza akamuua huko ulingoni, naye ni bondia ambaye kama ndugu, kwa sababu ni mapambano ya ndani. Kwa hiyo kama akimuua ndugu yake huenda ikawa sio kitu kizuri, na hawezi kupigana na bwana mkubwa Mfaume Mfaume kwa sababu tayari sasa hivi ameshajichokea. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kwenye moja ya interview ambayo alifanya juu ya kile ambacho kilipotoa na kueleza kwamba aliitwa na Mfaume Mfaume yeye mvaa vikuku asimuite mwenzie dada wa Morogoro mpaka Piko. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wengi wamesema kwamba kauli ambayo amezungumza Mfaume Mfaume huenda ikawa sio nzuri pia kwa bwana mkubwa Hassan Mwakinyo. Wewe mpenzi wetu wa Bio Media, unadhani kwamba pambano la bwana mkubwa Twaha Kiduku na ndugu yetu Hassan Mwakinyo litatimia? Na hata kama litatimia, unahisi kwamba nani ambaye anaweza akapigwa KO, kwamba kweli bwana mkubwa Twaha Kiduku atatoka kwa Hassan Mwakinyo au Hassan Mwakinyo anaweza akatoka kwa bwana mkubwa Twaha Kiduku? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more information. Hivyo.